Na wageni wakubwa kwenye wizara yetu na mkurugenzi wetu wa wizara. Yalikuwa maandiko.
Aha.
Yalikuwa maandiko pia. Na pia haya humu yalikuwa maandiko, lakini kawaida mbuyu una expand hivyo.
Okay.
Kwa hiyo inaficha mambo mengi. Yote haya yalikuwa maandiko.
Ndio. Okay.
Unaona? Yalikuwa maandiko haya. Aha. Kwa hiyo aghalabu huwa yanaficha.
Yeah,
Lakini yanaficha ina expand. Wakati ina expand yale maandiko yana pia
Okay, yeah. Uh-huh.
Yana expand.
Yana
Lakini pia hapa ni mahali ya matambiko.
Tambiko ndio.
Watu
Shrine.
Shrine.
kama shrine. Unaona?
Matambiko nitajua tu mimi matambiko ya.
Unaona?
Ah, okay.
Huu.
Aha.
Huu ni msumari mnene huu.
Aha. Ah, shauona sasa hivi.
Umeona? Basi hiyo mtu kenda hapo.
Kapiga msumari.
Kafa.
Kafa mtu.
Ndio unaona hapo.
Mambo chawi.
Mtu kafa hapo. Eh?
Ah, unajua
Basi sijaelewa.
Ni kweli. Wengine waja ukafika hapa ukakuta halua, tende, mafuta, pesa.
Ah. They do this as a shrine. Eh?
And put offerings in the small holes.
Offerings,
Yeah, I understand.
No, it's not much offering, but just the process of Death, you know.
You're dead.
So this is not, it's not positive. It's if you want to hurt somebody.
Yeah, of course, it is.
It's misused like that.
They use this
When
the Quran it follows.
My mother dies, okay. That's me. So if you have a problem
during that time, yes, believed that He wrote down here.
During that time, and he recorded it.
It might be he wrote his name or something else.
But now it's up.
No, it's up. Oh, I don't understand, you know, what they're talking about. People here, and they just discover, discover.
Everything can't be discovered except the white man came and see and say something about.
Yeah.
That is, yes.
Yeah.
Kilimanjaro. Kwa hiyo hebu tupime.
Huu ndio mbuyu.
Bora tuangie.
Bana Abdalla na umo.
Ha?
Hey.
Excellent, thank you.
Ya ngapi hiyo? Ya tano.
No, it's less than I thought.
It's less than you thought.
Hii. Unajua huko mtu kule. Akapata jira. Chake ilikuwa kitu vizuri. Utanisumbua.
Sasa hiyo ukuta unakuwa na
Na nafikiri tujaribu kuweka mawe. Mawe. Kama vile bandarini, pale
Ni mzaliwa wa Mtangani, kijiji cha Chekani. Mimi nilibahatika kuishi nikiwa na bibi na babu, na kwa kuwa wazee hao walikuwa ni wazee wa asili, ndio waliokuwa wakitupa maelezo kupitia eneo hili kwamba ndio chanzo cha Mtangani mwenyewe, kwamba sisi watu wa Mtangani tulishushwa hapa kupitia kwa Wareno. Sasa huko mbele tulikwenda kama ni wakulima tu na maeneo yaliyokuwa mazuri tena watu wakahamia, lakini asili ya Mtangani hasa ni hapa. Msikiti mkuu wa Mtangani ulikuwa ni huo hapo, na huo kwa mjibu wa maelezo inasemekana kwamba wakati huo kichaka hawakisubutu kusali sala ya Ijumaa, kwamba sala kwa wakati huo ilikuwa mwazini anapoazini ukamsikia, huwezi kuweka sala nyingine ya Ijumaa. Sasa hii ndio taarifa ambayo tunaijua kwamba kuja kwa huyo Vasco da Gama wenyewe kaja kukuta upo, na walipokuja Wareno wamekuja kukuta upo. Ikawa sasa hapa ndio mafikio ya watu ambao wamehitajiwa kuwa ni wakazi wa Mtangani.
Kuja kukuta hapa hivi hivi na waliokuja walikuta hivi hivi, kuzilia hapana maelekezo mengine ama Gama alikuja akauona hapa hapa.
Naitwa Hamisi Aljuma, ni mratibu wa idara ya makumbusho na mambo ya kale Pemba. Hapa tulipo ni kwenye eneo la Mtangani.
Na huu tulipo hapa sasa hivi ni kwenye mbuyu ambao unasifika sana na ni mbuyu wa kumbukumbu kubwa kwa Afrika Mashariki. Kwa kumbukumbu hiyo tulionayo ni kwamba mbuyu huu uliwahi kutembelewa na mvumbuzi Vasco da Gama katika miaka ya 1523. Alipofika hapa Vasco da Gama ni katika wakati ule wa kawaida ya wavumbuzi wengi waliotoka kule Ureno, akina Bartholomew Dias, akina Francis Columbus, akina Marco Polo, akina Almeida na wengine. Lakini Vasco da Gama aliwahi kupita katika sehemu hii, na wengi waliokuwa wakipita katika wakati ule walikuwa wanakwenda safari za India, walikuwa wanakwenda India. Na Vasco da Gama alipita hapa Pemba na akafika hapa kwenye mbuyu huu ambao ni mbuyu wa Mtangani, ni mbuyu wa kumbukumbu. Na alipofika hapa Vasco da Gama alibakia hapa na aliweka kumbukumbu ya maandiko kwenye mbuyu huyu, aliandika. Na kwa bahati maandiko yake yameshapotea, kwa sababu kama ilivyo kawaida ya mbuyu unakuwa unatanuka siku, miaka na kadhalika. Kwa hiyo maandishi mengi yameshapotea wakati huo, na kama tunavyoona kuna maandishi mengine mengi yaliyopo ambao watu wengine wameweza kuandika kwa miaka ya karibuni na bado yako yanaonekana. Lakini sehemu zote nyeupe hizi ambazo zilikuwa zimekuwa nyeupe, haya yalikuwa maandishi wakati huo, haya yote yalikuwa ni maandishi wakati huo, lakini tayari yameshapotea na sasa hivi imebakia ni kama rangi. Sasa kwa wakati ule Vasco da Gama alipopita hapa, naye aliandika maneno hapa, na ukawa mbuyu huu unajulikana kwamba ni mbuyu wa kumbukumbu katika miaka ile. Kwa hiyo ni mbuyu mkubwa, una mapana makubwa, na ni mbuyu ambao kwa kweli kwa Zanzibar hii naweza kusema kwamba ni katika moja ya mbuyu ulio mikubwa kwa hapa. Kwa ubuyu huu, wenyeji walituambia kwamba miaka 5 iliyopita waliupima ukiwa na pima 67, 61. Ilikuwa na pima 21 ukubwa wake. Ulikuwa na pima 21. Wenyeji walipima miaka 5 iliyopita. Lakini leo sisi tumepima mbuyu huu na kwa tumepata mita ni futi 83, sawa na ukubwa wa mita 27 na point. Kwa hiyo ni mbuyu mkubwa sana ambao bado sasa hivi unaishi na bado ni mbuyu wa kumbukumbu kubwa kwa Pemba, ikiwa na kumbukumbu hasa ya ujio wa mvumbuzi Vasco da Gama katika kisiwa cha Pemba.
Leo Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale imefika hapa Mtangani, katika kijiji cha Mtangani, ambapo tumekuja kuona mbuyu mkubwa huu ambao una historia kubwa sana. Mbuyu huu unasadikika kwamba Vasco da Gama ambaye ni Mreno alikuja katika mbuyu huu, ambapo tokea kuja kwa huyo Vasco da Gama ni miaka 150, 1523, ambapo Vasco da Gama huyu alikuwa ni mgeni kutoka Ureno. Kwa kweli hichi ni kivutio ambacho tunajivunia hapa kisiwani Pemba. Ni kivutio kizuri cha mambo ya kale, na huu mbuyu hapa ni mbuyu ambao haupatikani popote kwa Zanzibar hii. Huu ni mbuyu mkubwa kwa Zanzibar, yani Unguja na Pemba. Utaukuta Mtangani kisiwani Pemba. Kwa hiyo wito wangu, tunataka watu wajue kwamba Mtangani unapatikana huu mbuyu, na vile vile tunahamasisha utalii wa ndani, wanafunzi, wageni na wenyeji mujitokeze kwa wingi kuja kuutembelea na kupata historia, kwani historia inakuwezesha wewe Binadamu kujua wapi ulikotokea, wapi ulipo na wapi unakwenda. Sasa tutakapokuwa tayari kutoka au tutokeni kuja kuangalia huu mbuyu na kuweza kupata historia zake, tutajijengea kwamba historia yetu ni mzuri na kweli hapa kisiwani Pemba tuna vivutio vingi sana. Na mimi leo afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale na utangaza rasmi huu mbuyu kwamba ni kivutio kikubwa cha utalii kilichopo hapa kisiwani Pemba. Ni mategemeo yangu kwamba mutashajiika, mutakuwa na mwitiko mzuri kwa kuja kujionea ili kuweza kurahisisha utalii wetu wa ndani, kuweza kujua vizuri na kuweza kupata maendeleo ambayo tunayatafuta katika hii wizara pia na nchi kwa ujumla.